Nidhamu katika maisha yetu, na nidhamu mojawapo ni hiyo kwamba mtu huwezi ukatoka nyumbani upite unakopita uende unakokwenda mpaka ufikie kwenye kupewa huduma, labda ukata tiketi au kuingia kwenye ndege bila ya kuwa na barakoa. Ni kitu ambacho tumesema kinapunguza maambukizi. Sasa sijui huyo atakuwa nia yake ni nini, ambukizwe atoke kwake aje mpaka mjini, sijui aje mpaka uwanja wa ndege, muda wote huo hajajikinga. Ni hatari kwake, ni hatari kwa wengine.
Mkurugenzi, shirika halifikirii kuzuia kwanza hizi safari wakati huu ambapo janga limezidi kusambaa hapa nchini Tanzania?
Kwa hali ambayo tunahakikisha kwamba tunajilinda, bado hatujafikia hatua hiyo. Kwa sisi wenyewe tunahakika kabisa ndege zetu zinafuata masharti yanayotakiwa, abiria wetu kama nilivyosema wanafuata masharti yanayotakiwa. Kwa hiyo hatuoni hilo. Sisi bado tunafanya safari kwa sababu bado tunaamini ndege zetu haiwezi zikawa chanzo cha kupelekea hayo maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19.
Kuna unyunyiziaji wowote unaofanywa kabla ya ndege kupaa ama na baada ya kutua, kabla abiria pia hawajapanda kwenye ndege?
Kama umeliona tangazo letu, nafikiri tumeweka wazi kabisa kwamba hizo ni hatua muhimu, hazianzi kwenye ndege. Tumesema sisi, ndio maana tunasema safiri salama, fika salama. Toka unapokuja kutafuta tiketi yako, tunahakikisha unapitia hizo hatua za usafi. Unaenda kwenye ndege ambayo tayari imepitia hatua za usafi. Tuna kama njia tatu hivi. Ya kwanza ni kama ulivyosema kunyunyizia. Ya tatu ni kutumia hizo vitakasa mikono au vitakasa vyombo kuhakikisha kwamba ndege yetu imetakaswa. Na ya pili. Ya tatu, kila jioni ndege inapomaliza kazi inafanyiwa usafi wa nguvu, yani usafi tunasema ni deep cleaning, kuhakikisha kwamba kwa kweli hata kama tulisafisha safisha tu, lakini ndege inaanza kazi asubuhi ikiwa katika hali ya usafi na salama.